Mvua hii nafanyaje? Shavunjiwa kama hivi, mimi naenda wapi mimi? Mama Samia tusaidie, wenzetu tuko nje, serikali ya wanyonge iko wapi? Mtu hapa tusaidie.
Nawapa pole sana, poleni sana. Tutalichakata tujue haki iko wapi, mwenye haki apate haki yake. Tumeona ndugu zangu, na mimi nitapita huku na wataalamu wangu ofisi ya kata huku, ili msisumbue kuja kula mjini. Kila mtu ambaye yamemtokea yale, sio yeye ambaye hajakutokea, yule ambaye yamemtokea kwamba ana nyumba yake, ana kibanda chake pale katengeneza kimeshushwa chini, na eneo ni la kwako na una nyaraka zote, njoo na nyaraka zako pale ofisini. Serikali hii haitataka kuona mtu ambaye ana haki ananyanyasika. Hatuko tayari namna hiyo. Lazima mtu mwenye haki yake apate haki yake. Kwa hiyo sisi kama serikali ndio nimekuja kwa ajili hiyo kuambia kwamba hatutakubali mwenye haki akadhulumiwa. Una nyaraka zako, umeweka kibanda kako, anakuja tu mtu from nowhere anakusumbua, hatutakubali. Tarehe 22 saa 3 njoo nyaraka zako, nitakuja na wataalamu wa ardhi, wataalamu wote, ili kila mtu apate haki yake. Hatutakubali mwenye haki akadhulumiwa, hatutakubali mwenye haki akaonewa. Lakini hakikisha unakuja nyaraka zako zote za msingi, ili mchakato wa kwenda kwenye haki uanzie hapo. Mabwepande oye! Tarehe 22 saa 3 asubuhi.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Kondwa, ni mwenyekiti wa shina namba 20 eneo la Mabwepande, kata ya Mabwepande. Ukitazama kuna watu takriban 10 wameathirika na hiyo vunja vunja ambayo ilikuwa haina utaratibu maalum, lakini pia wananchi hawakujiandaa kwa namna yoyote wala hakupewa taratibu zozote za kuvunja. Hivyo mimi nilikuwa naomba Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa serikali, watendaji wa serikali wasiwe vichonganishi, wao wakachonganisha serikali pamoja na nini na wananchi. Wananchi siku zote tunakaa kwa amani, lakini pia tunategemea msaada mkubwa kutoka kwa serikali. Mtu anajenga nyumba ambayo inaitwa full suit, ni ya mabati matupu. Ukiangalia hayo mabati, bati moja anaitafuta kwa vibarua pengine 10 hadi 20, lakini inakuja kuvunjwa ndani ya dakika 5 bila taarifa yote. Na serikali sidhani kama ina utaratibu kama huo wa kuvamia eneo bila kuwa na utaratibu maalum wa kutaarifu wananchi wao. Kwa sababu wananchi wao ni wasikivu, watulivu na wanategemea kwamba serikali ndio baba, serikali ndio mama. Kwa hawa watu saizi na hizi mvua za dharura zilizotokeza, kwa kweli mimi kama mwenyekiti nasikitika sana. Maisha yao ni duni na hatuelewi tutawapeleka wapi.
Jina langu Maneno Ismail. Mimi nashangaa saa 5 ndio ilikuja hicho kijiko, sisi hatuna habari. Sisi tunajiandaa kwenda msikitini Ijumaa. Sisi saa 6 wanatoa mawaidha, tunasikia wanabomoa. Tukasema sasa tutafanyaje na watoto wajukuu hawa? Watoto wetu wana mimba, wajukuu wanasoma, wengine wako wadogo, tutawaweka wapi? Sisi tumevunjiwa. Mimi mwenyewe nafsi yangu nilikuwa nishamalizia, imebaki mlango tu na madirisha, lakini imevunjwa. Ukienda kuangalia mabati yaisha sagika. Sasa mimi huyu mtoto nitampeleka wapi?
Kwa majina naitwa Joseph Mazengo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameathiriwa na uvunjaji. Mimi nashangaa sana hii serikali ambayo imetumia nguvu kubwa, wakati sisi wananchi ndo wapiga kura na ndo tunaifanya hii serikali iwepo na tunaiamini serikali yetu, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wamejipandikiza hapo, hawatutendei haki kama wananchi. Tunashangaa sana ile serikali kuu ina mtandao ambao kuna ngazi zinakuja na viongozi wa kiserikali ambao wanafika paka huku chini. Tuna mwenyekiti wa shina, tuna mwenyekiti wa serikali za mtaa, tuna diwani, hao wote wanatutambua na ni wananchi wao, na likitokea lolote, kama wanaomba kula, kama kuna mikutano yoyote, kuna habari yoyote kutoka kule juu, wanakuja wanatuambia, na wala hatupingani nao, tunaenda nao sawa. Lakini cha kushangaza, juzi wakati wanakuja, mwenyekiti ambaye anafahamika hata serikali za mitaa au polisi hata wilayani wanamjua, sababu ni mwenyekiti wa shina wa CCM, mwenyekiti wa serikali za mitaa, diwani hawana habari.
Hii serikali imetokea wapi ambayo inaweza kuleta vijiko? Na polisi wakija wamejaa kwenye defender, wamebeba silaha. Sasa si wananchi unafikiri watafanya nini wananchi?
Kwa majina naitwa Sharifa Njelekela, ni mwasilika katika walovunjiwa maeneo haya. Kwa kweli kero yetu tunaomba serikali itusaidie. Kwa sababu gani? Sisi hatujui hatima yetu ni nini na tunaenda wapi. Mpaka sasa hivi tunalala nje na watoto, familia zote tunalala nje, vyombo vyetu viko nje. Kama hivi unavyoona mvua inanyesha, hatujui yani hata mwelekeo. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, pamoja Mama Samia ambaye yuko ndo rais wetu na wahusika wote, viongozi wote ambao wako ngazi za juu waweze kutuangalia kwa macho, kwa kweli watusaidie ili tuweze kujikimu, angalau hata watoto wetu waweze angalau kwenda hata shule, kwa sababu sasa hivi hatuna hata uwezo wa kuwapeleka shule.